Mimi nilivyorudi nikafika ndani, nikafika humo ndani kunanuka DDT. DDT ni dawa fulani hivi sumu ya kupuliziaga kahawa sijui na nini na nini.
Mhm.
Sasa ile dawa naitiaga kwenye bomba, unavaa mgongoni alafu unanyeshea. Sasa nyumba nzima ikawa inanuka DDT.
Mm.
Nikawa nasema DDT inanuka, nani ameifungua, nani amepiga DDT?
Mm.
Lakini nikawa mimi na haraka zangu za kufanya mambo yangu ili nirudi kuangalia mpira.
Mm.
Sasa hicho chumba cha baba anacholala na mama wanafungaga.
Mm.
Na ukienda mpaka ugonge au uite. Kwa hiyo mimi nikaita mama mama, nijue kama mama yupo, nijue kabisa swala langu la kwenda mpirani alipo, kwa sababu mama alikuwa hapendi huo upumbavu.
Ah. Mm.
Yaani mama anataka eti shule anakuambia kama kuna mpira mkiruhusu rudi nyumbani ufanye kazi za nyumbani. Habari za kwenda kukaa kwenye mpira mpaka saa 12 hapa, matatizo yatakupata. Na mama yetu alikuwa anagonga.
Mm. Anapiga yani.
Alikuwa anapiga. Yaani ukileta leta mambo ya kinyasi nyasi, alikuwa anapiga vibaya mno.
Mm. Mhm.
Basi mimi nikawa nasema nikikuta mama hajarudi ndio mtu akurudi mpirani, akikuta kazi zote zimeisha atanigombeza tu, sitopigwa.
Mm. Mm.
Sasa sikuhangaika hiyo DDT sijui ya nini wala nini.
Mm.
Ila tu nilisikia tu ndani kuna harufu ya DDT.
Mm.
Basi mimi nikawa nimerudi, nimeenda zangu wapi? Nimeenda zangu mpirani huko, tunashindana na shule ya jirani. Unajua tena mambo ya mpira wa sekondari unapokuaga. Alafu sasa msingi si hamna hiyo mipira, kwa hiyo vitu sisi tumeenda kuvionea huko sekondari, kwa hiyo tunaona ni vitu vigeni.
Mm.
Basi tumeenda huko huko mpirani huko, tumekaa tukafatwa.
Mhm.
Tukawa tunamuona nani, tukawa tunamuona nani jirani, baba yetu, yani kuna si nisemeje, kuna baba yetu mdogo lakini sio mdogo wake na baba kabisa.
Mm.
Yaani kama baba zao ndio wameshare, lakini tunamuitaga tu baba mdogo.
Mm.
Na alikuwaga ni mpika kitimoto hapo mtaani, watu wanamjua.
Mhm.
Tukamuona akaja anaongeongea na watu, lakini sasa ukimwangalia hivi anavyoongea na watu, mtu anayeongea naye ananyoshea vidole huko ambako sisi tupo. Yaani kwa tafsiri yake sisi tukajiongeza ni kama anaulizia fulani yuko wapi, anaambiwa nenda pale, nenda pale.
Yaani mnaelekezewa nyewe vidole.
Sasa sisi tukawa tunajificha, si mpira umechachamaa sasa. Kwa hiyo mimi nikawa namtafuta dadangu haraka haraka, na kumbuka dadangu alikuwa form 3, mimi nipo form 1.
Mm.
Basi mimi nikawa namkimbilia dadangu, namwambia jifiche kwa mdogo, amekuja kutuita, jifiche. Sasa tukawa tunajificha, na baba mdogo hasemi nini, anaambiwa tu alikuwa hapa. Sasa unajua sisi tunajichanganya katikati ya watu.
Eh.
Mpaka akashindwa kutupata akaondoka zake. Sasa alivyoondoka zake mpira unakutaniana, mara mmerushiana mawe, mara sijui imefanyana nini.
Mm. Mm.
Dadangu alipigwa na jiwe hapa kwenye uso.
Eh.
Yaani alipigwa na jiwe damu zikatoka. Yaani alipigwa na jiwe kiasi kwamba hilo jeraha utafikiria hata alipigwa na rungu.
Mhm.
Damu zinatoka sasa, walimu ndo wamekusanyika, walimu wa pande mbili, fujo imekuwa fujo, wengine wametawanyika. Sasa mimi siwezi kumwacha dadangu huko kwenye mpira.
Eh.
Na tunatakiwa tuende wote kwa sababu nahisi kabisa kuna kipigo, mpaka tumefuatwa kuja kutafutwa leo, najua kabisa kipigo kipo.
Kipo. Mm.
Na sasa dada yangu tena ndo amepigwa na jiwe huko, aliyempiga na jiwe, unajua vurugu za shule, hakuna anayejua, damu zinatoka na kwanza mpaka zinafunika ile jicho hivi.
Oh.
Yaani ikawa pale wengine wanamfuta, wengine wanasema wampeleke hospitali, wengine wanasema apelekwe nyumbani. Sasa walimu wengine wakasema kwamba wampeleke hospitali. Tunakumbuka kuna mwalimu mmoja alikuwa na toyo.
Mm.
Toyo pikipiki, boda boda yani.
Eh.
Alikuwa na toyo yake. Tukakaa hapo kwenye toyo, mimi na huyo mwalimu na huyo na dada yangu sasa.
Mhm.
Tukampeleka mpaka hospitali. Tulipompeleka hospitali wakamshona, wakamfunga libandishi likubwa. Sasa nikasema leo ndo mama ataua mtu kabisa.
Mhm.
Na huku mwingine amekuja na libandishi, tumekuja tumetafuta huko, hakuna alionekana. Yaani tulikuwa tunasema yani leo mambo leo yani hata sijui nani atapona.
Yaani mambo leo itakuwa mbaya.
Mambo leo itakuwa mbaya. Alafu sasa saa hizo giza limeisha ingia, yani ni saa 1.
Mm.
Ni saa 1 tena mtu umeshaenda. Bora hata tungerudi saa zile saa 12, saa 12 saa 1 tungepigwa pale hata viboko vichache vichache, kila mtu angeendelea na mambo yake.
Mm.
Tumekuja tena saa 1.
Mhm.
Alafu sio saa 1 tu, tumekuja tena na libandishi kichwani.
Aha.
Alafu sasa tulipotoka huko sasa, inabidi mwalimu ndo atusindikize aje aeleze.
Mm.
Aje atoe taarifa. Sasa tukakuta watu wapo wamesimama vikundi vikundi kuanzia hiyo njia kwenda huko nyumbani kwetu.
Mm.
Yaani watu wengine wanaongea ongea tu, mara wawili, mara watatu, mara, lakini ni njia hiyo hiyo.
Mm.
Sasa kwa tunasema huko nyumbani kumekuwaje tena?
Mhm.
Sasa mwenye bandishi nikasema mbutananga. Ina maana mama leo ndo ameita watu tupigwe tufe au ni nini kumetokea huko nyumbani la nyinyi?
Aha.
Tukaenda.
Wengine wanatupokea, wengine watu wameshika mashavu.
Mhm.
Yaani watu kama wanasikitika hivi, alafu wanachosikitika hata hatukijui.
Mm.
Tukaenda na mwalimu wetu mpaka tukafika hapo nje.
Mhm.
Sasa tulipofika karibia na hapo nje sasa ndo tunasikia vilio vya chini chini. Yaani kama vilio ambavyo vimeshakuwa vikubwa alafu watu wamechoka kulia sana, analia kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Pula. Nikasema hiki ni nini ndugu yangu kimetokea leo?
Mhm.
Sasa tulipo sasa bibi sasa analia kwa kueleleza.
Mm.
Sasa bibi alii tu kwamba bibi analia kwa anaongea.
Yaani analia ile kinani ile kivijijini vijijini vile.
Sasa anaongea sasa, ona sasa anaongea kwa kilugha.
Mm.
Nilijua watu watakuja kumuua, amemwekea sumu sijui nani. Amemwekea tena sumu.
Mm.
Kumbuka sisi tunaye wenge la kuchelewa kurudi nyumbani.
Mhm.
Tunaye wenge la huyo mtu amekuja na mabandishi.
Mhm.
Kuna namna fulani hivi hatupo sawa.
Mm.
Tulivyoingia sana tukakuta wamama wamekaa ndani wamemshikilia mama.
Mhm.
Mama analia, mama analia. Sasa tulivyokuwa tupo hapo, kulikuwa kuna mtu mmoja kuna mtu mmoja ni dereva anamuendeshaga padri.
Mm.
Sisi tunamjua kwa sababu tumesoma mafundisho ya kiroho ya Kiromani.
Mhm.
Tukashangaa amekuja na lile gari la pick up
Mm.
analomuendeshaga nalo padri sasa.
Ah.
Akawa amesimama hapo nje. Sasa mpaka muda huo watu wanatuambia wewe msilie sijui nini. Hata gani kama kuna taarifa fulani hivi, yani kama taarifa fulani zinakuja kama baba akanywa sumu, sijui baba akafanyaje, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye amenyoosha habari mpaka muda huo.
Mm. Yaani watu wanaongea kwa fujo, yani ni kwamba wanalia yani.
Yaani watu wanaongea kwa fujo, wanalia, yaani ni kilio kizito hivi. Sasa baada ya sisi kurudi ndio kama hicho kilio kikafunguliwa.
Mhm.
Kilio kikawa kilio, babangu kilio kikawa kilio. Hatuelewana. Sasa tukashangaa hata wanatoka humo ndani wanatoka na godoro.
Mm.
Wamembeba baba kwenye godoro.
Mhm.
Wanampandisha sasa kule nyuma kwenye ile pick up.
Mm.
Sasa anampandisha mara huyu analia, mara huyu hivi. Sasa sisi tukavutiwa kwa huku nyuma na wamama sasa wanatuambia baba akasema baba yenu amefariki, baba yenu sio amekunywa DDP.
Mm. Mm.
Sijui nini. Basi pale na sisi tukaanza kilio sasa.
BBP ambao ndio hiyo dawa sasa.
Dada yangu hiyo dawa ambayo ukipulizia tu kama unaijua utaisikia tu. Yaani kama unaijua ni hiyo DDP. Ukifika sasa sehemu ambako palipuliziwa utajua hapa pananuka DDP.
Mm.
Ni dawa ina harufu kali.
Mm.
Ambayo mimi niliporudi ile saa 10:10 ile ndo nilisikia.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa na haraka zangu za kwenda huko kwenye mpira, mimi nikasema hapa mama akinikuta ataniambia usiende. Bora anikose alafu nijue kabisa nikirudi nitapigwa viboko vyangu, maisha yangu mengine yatafanyaje?
Mm. Nitaendelea.
Yataendelea. Basi baba akanywa bwana DDP.
Mm.
Lelelelele pale mambo yamekuwa ni mengi, mambo yamekuwa ni mengi.
Mm.
Bibi ndio kama hivyo, bibi anahangaika, anasema mama aondoke, sijui nini.
Mm.
Msiba ukawekwa tena pale. Yaani hata sasa fikiria, alafu dada yangu alikuwa ana kitu fulani hivi cha kuzimia.
Mm.
Alikuwa ana sijui ni tabia, sijui niseme ni nini, alikuwa na tatizo.
Mm.
Hata ukimshtua hivi kwa nguvu anazimiaga.
Mm.
Kwa hiyo tulipofika hapo wakasema hizo habari za baba akazimia.
Ah.
Sasa alipozimia, yaani fikiria watu walivyokuwa wamechanganyikiwa, kuna hata aliyeona lile libandishi lake hapo kwenye kichwa.
Aha.
Bado watu walikuwa hawajaliona.
Mm.
Basi pale mambo akawa mengi, tukalala, msiba ukawa msiba, akampigia simu kaka yetu. Kaka yetu akasema atakuja, basi wakaweka msiba pale.
Mm.
Hivyo hivyo msiba, lakini bibi hataki, mama hataki msiba. Yaani sasa kilichokuja kikatokea sasa, tulikuwa tumekuwa nyumbani kwetu, alafu kuna kwa bibi.
Mm.
Sasa msiba ukawekwa kwa bibi sasa.
Mhm.
Bibi si kama hivyo anavyozidi kumtangaza mama mchawi, mama, yaani kwetu kukawa kama hamna msiba. Sasa msiba upo huko kwa bibi na mama si ndo atakiwi kwenda huko kwa bibi.
Kwa hiyo bibi akawa hataki mama afike hata kwenye msiba wa mume wake.
Hataki, yani hataki sasa. Na sasa na hapo baba alipokufa sasa ndio yani ndio baadaye sasa mashangazi zetu wengine walikuwa wamesha kwenda huko mjini baba, wengine wanakaa huko Arusha, wengine walikuwa wanakaa huko Moshi mjini.
Mm. Mm. Mm.
Ambapo na hivyo hivyo wengine hata mimi mpaka nimekuwa sijui kuwaona. Wengine walikuwa huko Mombasa, nasikia tu una shangazi yako anakaa huko Mombasa, mwingine sijui yuko huko wapi.
Mm.
Sasa huo msiba ulipotokea ndio wakaja sasa wote.
Mhm.
Mbona ikawaga ni kisanga kwa mama.
Mm.
Yaani kila anayefika pale tu akifika na mabegi yake, ni huyu mwanamke, huyu mwanamke ni mchawi, sijui nini, umetulia kaka yetu. Wengine mara wanataka wachome nyumba.
Ndugu wote wa mume wanamtuhumu mama.
Yaani na wanamsikiliza huyo bibi.
Mm.
Mpaka kuna siku moja tukakaa hivi na bibi na mama tukamwambia, mama, hebu tuambie tu.
Unaka ushetani, unaka ushirikina kwa kutu unakaficha nini?
Mm.
Mbona kila mtu, mbona mpaka shangazi mpaka nani waseme wewe ni mchawi, uliofanyaje?
Mm.
Mama anasema tu hivyo hivyo, lakini mama mimi najuaga mimi sijawahi kumuona na kitu chochote cha mambo ya ushirikina wala nini.
Mm.
Sijawahi kumuonaga hata sijawahi kuumwa akanipeleka hata kwa mganga.
Mm.
Mimi namuonaga tu, yaani naonaga tu mambo yote yanaenda tu kama ya watu wengine. Basi ule msiba ukaleta vurugu mpaka mgambo wakaja wakasimamia msiba.
Mgambo.
Sasa kilichokuja kutokea sasa sehemu ya kuzika, mama anataka mume wake azikwe hapo nje kwetu, na bibi anasema mtoto wake azikwe hapo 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 alikozikwa baba yetu mdogo mwingine.
Mm. Ambapo ni wapi?
Ni hapo huko kwa bibi sasa.
Mhm.
Unajua ukiwa hujaolewa au hujaoa, ukifa unazikwa kwa baba yako. Lakini kama una mji wako na umeoa una mke wako, ukifa unazikwa huko kwenye nyumba yako.
Tamaduni za Moshi sasa huko.
Na hata marehemu akiletwa anaingizwa humo ndani kwake alipokuwa anaishi, ndio anatolewa, watu wanaenda wanaaga, anazikwa.
Mm.
Bibi akawa anakataa, msiba ukaleta mvutano. Msiba ukaleta mvutano, matokeo yake baba yetu akaja akazikwa kwenye kaburi la watoto wa bibi huyo ambao walikufaga kabla hata ya baba yetu.
Mm.
Sasa na huko kwa bibi yetu kuna makaburi, unajua kuna makaburi. Yaani sisi tu kupata akili, yaani watu ambao sisi tumekuta wameshakufa ni kama watu 7 hivi.
Mengi. Na ni watoto wake ama ni ndugu tu?
Na watoto wake, sio mtu mwingine, ni watoto wake.
Mm.
Yaani unajua yale makaburi ambayo makaburi, unajua Wachaga makaburi hayaishagi.
Mm.
Utalikuta sasa limebaki tu mawe, hata kama halina msalaba, lakini utakuta tu mawe yamevurungishwa hivyo, unajua hapa palikuwa pana kaburi.
Mm.
Yaani sasa, yaani ni kama watu 7 hivyo walishakufaga.
Mhm.
Na unaambiwa huyu sijui kafaje, huyu sijui kafanyaje, huyu sijui kafanyaje. Yaani kila mtu ana mizengo yake tu.
Mm.
Basi kaleta sasa baba akazikwa kule. Baba baada ya kuzikwa tukafanya mazishi pale, akaisha, kila kitu kikaenda sawa. Sasa vita ikabaki kwa mama, hawamtaki mama.
Ndugu sasa au bibi?
Bibi ndo kabisa na hao mashangazi wengine sasa ambao nao walikuwa hawajawahi kufika nyumbani wana muda mrefu.
Mm.
Wakaanza sasa kumsema mama aondoke, mama aondoke. Na sasa kumbuka sisi tupo shule, tupo zetu shule, mimi naenda kuingia form 2, dada yangu anaenda kuingia form 4.
Mm. Mm.
Alafu huko kwa mama sasa ni huko Marangu karibu unafika nani kabisa. Alafu sisi tupo huku Rombo kabisa huku.
Mm.
Hapo kila siku lazima iwe na sio Rombo tu useme ni sehemu ambako unapanda gari unashuka hapo. Ni shule zile za shule za kata zile.
Mm. Mm.
Yaani shule ziko mbali, unatembea.
Sawa sawa.
Basi ikaleta vurugu, yani ikawa mama hawamtaki. Mara kwa siku nyumba yetu ikamwagiwa petroli.
Ah?
Hiyo tunaokaa mimi na mama na dada yangu sasa. Na kaka yetu alikuja msibani kila kitu, na mama nyumba yake alikuwa ameweka mabati yaliyochakaa chakaa. Kaka yetu alipokuja na msiba ulivyoisha sasa, kaka yetu akawa amenunua mabati mengine mapya ameweka.
Mm. Mm. Mm.
Alafu alipoenda kakakaa kidogo akawa ameleta matofali kama lori 3 hivi, anataka aanze kujenga kanyumba kake.
Mm.
Basi ndio ikawa maneno. Sehemu akaanza kumwambia mama ondoka wewe. Kama mama akawa anasema mimi watoto wangu wakimaliza kusoma nitaondoka.
Mm.
Bibi akaanza kusema kwani watoto ni wadogo, kuna mtoto ananyonya hapo, wewe nenda, wakimaliza watakuja.
Mm. Mhm.
Au Jumamosi, Ijumaa wakitoka shuleni watanyosha moja kwa moja mpaka huko huko Marangu.
Mm.
Umeona sasa?
Mhm.
Basi ilipokuwa hivyo mama akasema mimi sina namna, itabidi kweli.
Mm.
Yaani hapo tuseme kama mpaka mimi nimeshaanza form 2 kama miezi 3 hivi sasa.
Mm.
Ndio hayo mambo yameshamiri sana.
Mhm.
Basi mama akatuambia mimi sina namna. Mama akaanza kutoa vitu vyake vya muhimu muhimu.
Mm.
Akatoa makochi yake alikuwa amenunua, akatoa masufuria, akatuachia sijui sufuria 3, vitu vyake alivyolima akawa ametoa, akawa anasema mashamba yake kule atakuwa analima na vibarua hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kule ndani kwa kubaki tu vitu vichache na nguo zetu hivyo.
Mm. Mm.
Hata dada yangu alikuwa yuko form 4, mimi nipo form 2. Tulikuwa sio wadogo.
Mm.
Tukawa tunaishi tu hivyo hivyo. Ambaye ameona amemmisi mama ana kaela zake, anapanda gari anaenda.
Mm.
Akitoka shule anapanda gari anaenda, lakini kesho lazima utachelewa kuja shule.
Mm.
Lakini kama unaona unaweza kuja kupata viboko, umekosa namba unaenda.
Mm.
Basi tukawa tunaishi hivyo, mama yetu anakuja siku moja moja.
Mm.
Tumeenda sasa, unajua kile kipindi cha form 2 na form 4 mnasomaga sana, mnakaza kwa sababu ndio wale mambo ya kufeli unaondoka.
Eh.
Kwa hiyo tukawa tunasomaga sana. Sasa siku moja dada yangu akaamka akatoka nje, kwa sababu sisi tulikuwa kuna hapo nje pana mafiga, tunaweza tukapika nje au tukapika ndani, na tulikuwa tuna jiko la mafuta taa, lile jiko la mchina lile.
Mm. Mm.
Sasa siku dada yangu akaamka, sijui ni mbalamwezi ilimpoteza, sijui ni kitu gani, akaamka akachukua masago yake ambayo